Tujue kabisa kwamba haya malalamiko yako mitaani kila siku na watendaji wa vijiji na kata wamo na ndio waendekezaji wakubwa wa malalamiko haya. Ofisi ya mkurugenzi imetoa notisi, watu wamelima. DC aliposikiliza malalamiko ya watu hajawaambia mkaendelee na shughuli zao, aliwaambia mkahakiki uhalali walionao. Basi nataka tujue ofisi ya mkurugenzi inachukua maamuzi gani sasa kwa wale waliolima katika eneo la shule ya Matui ya nani ya Bwawani. Tuacheni kuendekeza vitu ambavyo havina maana. Na ofisi ya mkurugenzi pia imekuwa ikipokea malalamiko ambayo haina mantiki. Hata kama tunawasikiliza wananchi wetu, lakini tupo kwa kulinda maslahi ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Lakini maeneo yote, mwenyekiti, ya shule, ya zahanati, nyumba sijui za walimu, zote zina migogoro. Na watu wanakuja pale wanapokelewa watu ambao wanasema walikuja kabla ya shule. Watu waambie watendaji walishindwa na ndio maana yakafika kwenu. Mmetoa notisi watu waondoke na wasilime. Wamelima. Mnachukua maamuzi gani sasa? Kama hamwezi kuchukua, sisi kama baraza tuseme jambo. Hii halmashauri ni yetu. Kama hamwezi kuchukua gari ya polisi hapa mkakamata wale watu waliolima eneo la shule, mtuambie tujue. Maana hii ndio chombo kikubwa cha halmashauri chenye maamuzi ya mwisho. Tuache kuendekeza vitu kama hivyo, maeneo ya serikali yataisha. Mwenyekiti, watuambie wanafanya nini sasa kwa wale waliolima?
Bado wanalima mpaka sasa hivi. Hata jana nimepewa taarifa kwamba wamelima. Sasa kwa nini wavunje sheria kwamba wakati huo wamepewa stop order na bado mpangilio bado unaendelea na watu wakalima? Kwa nini wasichukuliwe hatua wakati watu wanaendelea kulima kwenye eneo lile la shule? Na ukiangalia ile shule ilipoanzishwa kwenye mikakati yake, kuna eneo lilikuwa limetolewa na Safina waliokuwa wamekabidhiwa kutoka mwaka 2002 mpaka 2005, na ndio ukairudisha wakati wa kuanzisha shule ya sekondari. Lakini cha kusikitisha, na watu wamejenga pale na bado haijachukuliwa hatua yoyote.
Ndio maana mwenyekiti kasema kwenye ofisi nani, kwenye kamati Dasi anaingia kwenye kamati ya mipango na fedha. Ili jambo liletwe kwenye kamati ya mipango na fedha ili kwenye baraza leo tupate hoja kwamba kwa nini wale watu wanaendelea kulima yale maeneo, kwa sababu lile eneo lilikuwa la muda mrefu. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji pale, tulianza kujenga ile shule, mimi nilikuwa mjumbe wa bodi pale. Tulitenga lile eneo na wananchi wenyewe ndio walitoa. Kwa hiyo tukisema leo tutafute uhalali wa wale watu kuwepo pale, hawana uhalali kwa sababu lile eneo lilitengwa na shule ilijengwa, na nakumbuka diwani wa Matui alikuwa marehemu Lesi, lakini baada ya yule bwana kufariki, Mheshimiwa Kidao alikuja kuweka siasa pale, watu wakavamia. Sasa mwenyekiti, kama siku ile tulivyosema kwenye kamati, ili jambo tulivyo kama tulichukulia serious, leo mvua imenyesha, watu wamelima pale. Hivi leo kama wamelima mahindi yamekuwa kama yale, tunaendelea sasa kutengeneza nini?
Tulimwelekeza mtendaji wa kata pale na uongozi wa pale kwamba hilo tayari ni kesi na wanajua hiyo ardhi, hilo shamba nani alikuwa analima, waende wakatoe taarifa kituo cha polisi, wapewe RB namba ili huyo mtu aendelee kutafutwa. Kwa hiyo hatua zilichukuliwa kwa namna hiyo, lakini hili la kwamba jana kuna mtu ameendelea kulima ndio nalisikia hapa. Kwa hiyo niahidi kwamba kama ofisi tutachukua hatua na tumeshakusudia kwamba yeyote atakayeingia pale tutashirikiana na wenzetu polisi ili waweze kukamatwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.